Nilikuwa na mume wangu tunapendana sana, baadaye alinitelekeza kama miaka 2 pamoja na mtoto bila hata matumizi. Baada ya hapo na mimi nikapata mpenzi wangu tunapendana sana. Eti leo hii anasema turudiane, nifanyeje? Nitaongea tu neno moja. Uking'atwa na nyoka, ukajitibia, ukaenda hospitali ukapona, si ndio? Ukaendelea na maisha mengine. Siku nyingine ukiona jani linatingishika hivi, lazima utashtuka. So the choice is in your hands. Mtu alikutelekeza na mtoto bila matumizi, ajui unakula nini, unavaa nini, unaishi vipi. That person, of course, I believe in a second chance. I believe in people learn. We both, wote tumekosea kwenye maisha. Mimi personally nimekosea vitu vingi. Na wewe umekosea vitu vingi. No one in this world is perfect. Wanasema no one in the world is. So, no one is perfect in this world. We live, we learn. So while learning, you learn through mistakes. Yani ukijifunza, unajifunza kupitia yale makosa. So siwezi kusema kaa naye, achana naye nini, cause mnashare mtoto. Kila mtu ana history in life. Lakini kuna second chance. Sasa how are you going to give this person second chance wakati una mtu mwingine? Umeona hivyo? Mtu amekujali, amekulea na mwanao. I think mpe second chance ya kuwa na connection na mtoto wake tu. If you feel nothing for that man, walk away. Lakini mpe nafasi ya kuwa na mtoto wake. He deserves that, ni mtoto wake. Na watoto wakikuwa wakubwa huwa anabadilika. Anaweza akakulaumu kama mzazi. So give him the chance kuwa na bond na mtoto wake. Kama humpendi tena kwenye moyo, mfanye awe rafiki, mpe second chance ya hivyo kabisa. Na kama unahisi bado unampenda, then mpe second chance ya mahusiano. But take it slow. Don't rush. Don't rush. Huh? Lakini kama una huyo anayekupenda zaidi na alikujali na unampenda, mheshimu, ana deserve that. Wanasema kufaa kwa dhiki ndiye rafiki. But it doesn't mean kuwa na mtu alikufaa kwa dhiki ndio ueneke mahusiano just because alikufaa kwa dhiki. Kuna kitu kinaitwa matter of the heart. So listen to your heart. Sikiliza moyo wako unataka nini and you go for it, girl.
Lovey dovey.